Michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup hatua 16 bora inatarajiwa kupigwa kesho kwa michezo kadhaa katika viwanja tofauti nchini. Katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, wenyeji Mbeya City watakaribisha Namungo FC kutoka Lindi, wakati Sahare All Stars ikiwa itakuwa ugenini kupambana na Panama ya Dar es Salaam, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Uhuru. Ndanda FC katika uwanja wa Nangwanda sijaona itakuwa na kibarua kizito mbele ya Kitayosa FC, huku mnyama Simba akivana na Stand United kwenye dimba la CCM Kambarage pale mjini Shinyanga. Kasisi Costa kutoka Shinyanga anayo taarifa zaidi juu ya kuelekea mchezo huu, namna wakazi wa Shinyanga walivyojipanga.
Extra ya Clouds FM baada ya kuwashuhudia wapinzani wao wakifanya mazoezi katika dimba la CCM Kambarage mjini hapa, wamesema kuwa kesho ndio siku ya kuonesha kuwa timu yao bado ina uwezo mzuri, huku wakijinasibu kwa rekodi ya mwalimu wao mpya Atuga Manyundo ambaye msimu uliopita aliondoa Simba kwenye mashindano hayo akiwa na timu ya Mashujaa ya mjini Kigoma. Erison Maeja ni mwenyekiti wa timu ya Stand United.
Tunamshukuru Mungu, timu iko vizuri, na taarifa kutoka kwa mwalimu kochi wetu mpya kabisa Bwana Atugo Manyundo kwamba vijana wako vizuri na wako tayari kwa mechi. Tunakubali Stendi ni timu kubwa kama ilivyo Simba, na atakayeshinda atasonga mbele kwenye robo finali ya FA. Kwa hiyo mimi naamini Simba na sisi watu wote Tanzania mnafahamu kwamba inapokuwepo mechi ya Simba na Stendi mambo yanakuwa yamejiandaa, na kesho mtanango utakuwa mzuri, na vijana wameniahidi kabisa. Na Simba inapopambana na Stendi hapa Shinyanga huwa ni kazi hata kule uwanja wa Taifa. Kwa hiyo vijana wamesema ndo mechi ya kutokea hii. Mechi ya kutokea hii vijana lazima waonekane, wacheze, na mwalimu amewaandaa vizuri. Kwa hiyo niwaandae wanachama, wapenzi na mashabiki wote kushangilia tu yes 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 kesho.
Simba waliowasili mjini Shinyanga majira ya asubuhi hii leo na kisha kufanya mazoezi jioni katika uwanja wa CCM Kambarage wameahidi kuendeleza rekodi ya ushindi walionayo ili kusonga hatua inayofuata. Steven Vandenbroeck ni kocha mkuu wa timu ya Simba, anabainisha kuwa timu yake iko katika kiwango kizuri na wanahitaji kuendeleza uwezo walionao huku wakifurahia hali ya hewa ya mjini Shinyanga.
Traveling to Mwanza this morning to Shinyanga, just one session here to see the pitch, how it is, to adapt to the climate. Yeah, it's Dar es Salaam is much hotter, so for us the temperature is better here, but the pitch is not too good. So we just did a lot of passing so they could feel the ball and see how the ball is bouncing on this pitch. Everyone is here, everyone is fit. You make choices. You cannot play with 22 because we have 29. We have 29 players in the squad, so you have to make choices. And for this game, maybe a few changes will appear, but nothing to rest, nothing, because everyone is giving everything, and we don't need a rest. We're fully fit, we are fully focused. We don't need to rest. We're in a good flow, so everyone is continue the good job. Tomorrow it's a new game, a new start. It's cup, it's not league, so everything is different, but we try to continue.
Nao baadhi ya mashabiki wa timu zote mbili wakaeleza mitazamo yao kuelekea mchezo huo, huku mashabiki wa timu ya Stand United wakitupia lawama baadhi ya viongozi wa mpira mkoa wa Shinyanga kushindwa kusimamia mustakabali wa soka la mkoa huu.
Haya Abasi, nimetoka Mwanza kuja kuangalia gemu ya kesho. Tunaomba mashabiki wa Simba waje kwa wingi, tumekuja kuleta furaha kwa mji wa Shinyanga, japokuwa mechi ni ngumu, wasidharau kama vile mechi unavyodharau nyingine.
Naitwa Zaituni Kiboga, ni mwanachama wa Stand United, kadi yangu 0067. Mimi kama mwanachama wa Stand United na mwana mkoa wa Shinyanga, kiukweli zaidi napenda kusikitika sana kuhusu wanamkoa wa Shinyanga na pia hususan viongozi wa mpira wa mkoa wa Shinyanga. Sisi tunaweza tukajiandaa katika mechi zetu, lakini kuna viongozi baadhi wanakuwa hawatupi ushirikiano, ambaye kiongozi msimamizi anaitwa Bwana Usuli, anaenda anatukwaza sana katika mechi zetu nyingi sana. Kwa hiyo sisi kwa kweli hata hii mechi tunaweza tukawa tumejiandaa mechi ya Simba, fitna ikawa kubwa sana katika viongozi wa mpira wa Shinyanga. Kwa hiyo ndugu wanamkoa wa Shinyanga, hebu tunaomba tujitokeze angalau tuje tuisapoti timu yetu.
Fujo kubwa sana, hatua yote ya kuchukuliwa. Lakini Karia anapigiwa simu na Usuli. Usuli anatutishia sisi, anasema yeye simu yake moja tu anaweza akatushusha sisi.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Kasisi Costa wa Sports Extra ya Clouds FM.
Wakati uwanja wa Uhuru Dar es Salaam Panam FC wao watamenyana dhidi ya Sahare kutoka kule Tanga. Wakati wa Makonde Ndanda FC watamenyana na Kitayosce uwanja wa Nangwanda sijaona kule mkoani Mtwara, na mkoani Shinyanga katika uwanja wa Kambarage Stand United wao watakuwa wakipiga dhidi ya Simba Sports Club. Ni jumla ya michezo minne ambayo itachezwa hapo kesho. Na Ndope, Simba kwenye FA Cup kwa misimu miwili iliyopita pressure ilikuwa kubwa dhidi ya Green Warriors msimu juzi, msimu uliopita dhidi ya Mashujaa, kesho dhidi ya Stand United ambayo ipo ligi daraja la kwanza.
Naam. Yeah.
Kwa picha ya kawaida ni mchezo ambao unaonekana au inaaminika Simba inaweza ikawa ni game nyepesi kwao. Wewe pia unaitizama hivyo
Of course ni game nyepesi kwa sababu kwa upande wa Simba game nyepesi kwa sababu ya upana nafikiri ambao still wanaendelea kuutengeneza katika kikosi cha Simba, sababu leo hii tayari unaweza kuona mtu kama Ibrahim Ajibu, Ndemla, Bwana wengi wachezaji ambao kwa timu nyingine wanaweza kukupa kabisa kombe, lakini wao tayari wameshakuwa kikosi cha pili.
kwa upande wa Simba?
Kwa hiyo kikosi cha pili cha moto. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kesho Simba utegemee kupata ushindi, lakini pia nilikuwa najaribu kupitia pitia baadhi ya comment za bwana Jimmy Kindoki. Nafikiri alishaliona hilo kwamba Simba wana jambo lao kwa msimu huu katika makombe nafikiri yote ya Tanzania bara, kuanzia ligi kuu, lakini pia hata FA inaonekana kwamba wanalihitaji kweli kweli. Kwa hiyo ni moja ya siku ambayo hawezi kuleta mchezo kabisa wakiwa ugenini. Kwa hiyo mimi naiona pia katika jicho la wepesi fulani, sio sana, lakini ni mechi ambayo Simba hawezi kukubali kupata hata sare, lazima ashinde.
Lazima shinde.
Yeah.
Ticha, unamsikia Nandope anasema ametaja pia hata wachezaji wale ambao Simba wamekuwa watumiki sana, inawezekana kesho ndio ikawa nafasi yao, na pia hata kauli ya Simba walisema kila kombe ambao wanashiriki wanataka walichukua, japo kuna mashindano mengine imekuwa ni tofauti. Ukitizama stendi kule ligi daraja la kwanza hawaonekani wakienda juu sana, lakini pia kama hawaendi sana chini, wapo katikati. Kile kitu cha ziada ambacho timu hizi ndogo tunasema huwa wanakuwa nacho, kesho tutegemee Simba akipata challenge.
Yes, mimi binafsi natarajia challenge kubwa kwa sababu kuu moja. Cha kwanza bado masoko ya wachezaji wa Tanzania yapo kwenye vilabu hivi viwili.
Yeah.
Maana yake kila mchezaji atakayeorodheshwa kwa upande wa stendi atataka kujituma ili kupata nafasi pia Simba kwenye leo na kesho. Nakumbuka Simba alicheza wakati fulani Arusha.
Leo na kesho.
Kama unakumbuka, kuna rasta moja alifanya vitu vyake katika mchezo ule, unakumbuka?
Arusha. Yeah, nakumbuka. Yeah, nakumbuka.
Uongozi Simba ulibakiza kiongozi mmoja kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye na hatimaye.
Yule jamaa alienda Mwadui baadaye.
Yes, nafikiri alikuwa kama Swaweso.
Aliwesa Weso.
Yes, wakati ule Morani au I don't know ile timu moja ya Arusha muda mrefu kidogo.
Yeah.
Lakini maana yake ni kwamba wachezaji pia nao wanajengwa, wanatengenezewa sumu ya kuweza kupambana. Na mbaya kuliko zote kuna utofauti wa ligi na michuano. Yes, kama ile ambao ni knockout.
Is knockout.
Knockout pia hata Simba anapaswa kuwa na tahadhari kwa sababu anakumbuka, wanasema uking'atwa na nyoka ukiona kamba unajua nyoka mwingine kalala huyo.
Nyoka mwingine.
Yes, Simba ametolewa na timu za kawaida sana katika misimu miwili iliyopita. Tunapozungumza Mashujaa hawako ligi kuu. Tunapozungumza wale Green Warriors walikuwa nyuma ya hapo.
Green Warriors.
Japo kiukweli tabaka la ligi kuu na daraja la kwanza huwa watofautiani sana katika standard of playing, kwa sababu nao wanaanza kuratibiwa kiscience katika mchezo wenyewe. Kwa hiyo tutarajie burudani lakini yenye ushindani. Kwa hiyo Simba kama ataweka mentality yake, atakosa kukumbuka kwamba mimi nimewahi kutolewa na watu ambao sikutarajia, basi game inaweza kuwa ya juu yake sana. Na cha msingi wasiaddress kwenye penalty shootout. Kitu kile ni hatari sana kwa sababu penalty pia na ni mechi ile kwa kanuni zilivyo zinaweza kwenda kuamliwa eneo lile. Unaweza ukawa na timu bora, lakini inapokuja kwenye eneo la penalty 5-5 kuna eneo la kiufundi ndani yake na la bahati ndani ya siku hiyo.
Bahati, yes, yeah.
Kwa hiyo mimi naichukulia kwamba ni mechi ngumu.
Inakuwa ni mechi ngumu ya Tetegana Lukinja akizungumzia mchezo huo bana. Lakini pia vile vile kwa upande wa ligi daraja la nne kwa upande wa wilaya Ilala au mkoa wa kimichezo wa Ilala itaanza kutimua vumbi, itakuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 kitakuwa kinapigwa, lakini tayari zoezi la kuanza kuchukua fomu kwa timu ambazo zinataka kushiriki katika ligi hiyo ya ligi daraja la 4 kwa upande wa mkoa wa kimichezo wa Ilala tayari zoezi hilo limekwisha kuanza, na Musa Kondo Dako yeye ni mwenyekiti wa chama cha soka Ilala anatujuza zaidi kuelekea katika maandalizi ya ligi daraja la 4.
Naitwa Kondo Musa Dako, mwenyekiti wa chama cha soka wilaya Ilala IDFA. Ligi daraja la 4 kwa msimu wa mwaka 2020 inatarajiwa kuanza tarehe 5 mwezi wa 4. Uchukuaji wa fomu umeanza leo tarehe 24 na zoezi la uchukuaji wa fomu na kurudisha fomu litaendelea hadi tarehe 21 mwezi wa 3. Fomu zinapatikana katika ofisi ya IDFA iliyopo Ilala Bungoni. Wito wangu kwa vilabu ambavyo vinataka kushiriki vifike mapema ofisini kwa ajili ya kuchukua fomu na taratibu nzima za ushiriki wa ligi. Ni imani yetu kama IDFA, ligi ya mwaka huu itakuwa ligi bora kwa sababu tumejiandaa, na ligi inatarajiwa kufanyika katika viwanja mbalimbali ambavyo vipo ndani ya wilaya ya Ilala.